Dokta, samahani. Hivi itachukua muda gani mpaka binti yangu kuwa sawa?
Hatuwezi kukadiria ni muda gani atakuwa sawa, kwa sababu mshtuko wake umekuwa ni wa ghafla mno, lakini tutegemea wakati wowote maendeleo yake yatakuwa ni mazuri.
Mkuu, ujue bado sijakuelewa kabisa. Vijana umewalipa, alafu kazi bado hatujamaliza. Unaweza ukaniambia una mpango gani labda?
Palipobakia tutamalizia wenyewe.
Okay.
Kwanza kugomvi na wewe nini?
Bwana nini, hebu niache.
Nipe hiyo hela, nipe hela bwana ya mchango. Wewe kwenye hela kwani uko mbabaifu hivi? Chakula kikipikwa unakula. Dada mbona una tabia mbaya?
Mate. Sasa unapokuwa unanitolea mimacho utafikiri sikubidu kitu gani? Alafu unatutumuka. Ngalo! Utafikiri mtangazo wa beti. Mimi nani babako? Kwani unaning'ang'ania kiasi hicho? Kubwa zima, huna mimba, huna chochote, tumbo lako linakushinda. Nenda kadange. Nenda kadange, siku hizi hawachagui hawabagui. Nenda kachukua mizemenzio, mikorokocho usibague. Nakwambia sio kuzika ufupi. We nenda, we fakuru ni unakata
Kukote mpaka huku.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mpaka choo hiki chote cha mali yenu eh?
Yaani kote hapa, yaani hapa akipatikana tajiri mwenye mihela yake hapa, anajenga bonge la gorofa.
Yaani hapa mama, kuhusu mteja futa shaka. Mimi nina imani ndani ya siku mbili hizi kila kitu kitaenda sawa. Nasemaje ndugu yangu?
Hapa mjini tunauza.
Niache, sina hela.
Kwa hiyo jitahidi upate, ungepata wateja wale. Unajua watu weupe ni singa singa wanakuwaga wana mbambamba. Sina muda, nimekuja niuze nyumba niondoke zangu. Kwa hiyo nawategemeeni nyie. Jitahidini sana.
Hilo limeisha.
Haina shaka mamangu. Wewe amini, ndani ya siku mbili hizi nakuletea mteja.
Sawa.
Tunauza hapa, haina shaka. Haya.
Haya, haya. Jitahidini jamani.
Haina shaka.
Haya.
Hivi wewe Zuu, wale wakina nani? Unaweza kuniambia kina nani wale?
Wale ni madalali.
Kwa maana hiyo umekaa miaka mingapi huko? Unatuletea surprise ya madalali. Hivyo una akili timamu wewe? Eh?
Wewe unanifokea kama nani? Unaniuliza kama nani? Mimi niko kule na kazi ya kuwapigia simu kila siku hampokee, mlitegemea nini? Nimekuja kuuza mali ya baba yangu na hamna mtu yoyote wa kunipangia. Wewe unakataa kama nani? Wewe unakataa kama nani? Wewe unanipokeaje wewe? Nisikilize na humu ndani sitoki, niko
Irene, mimi najua kwamba ni mkosefu sana kwako, lakini sasa usifanye unihukumu kiasi hicho eh? Tusameane, maisha yaendelee, kwa sababu kumbuka kwamba sisi ni binadamu. Leo nimekosea mimi, lakini kesho utakosea wewe. Sasa kama utaendelea kuwa mgumu kiasi hicho, haina maana. Hivi unakumbuka siku ya kwanza ambayo nimekutana na wewe? Unakumbuka neno la kwanza ambalo nilikwambia? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Brother, vipi hali ya mtoto inaendeleaje?
Kwa hiyo umekuja kuhakikisha kama mwanangu amekufa au la, si ndio? Nakuuliza, umekuja kuhakikisha kama amekufa?
Kambi, mimi na wewe ni ndugu, tena ni rafiki yangu wa muda mrefu. Tumefanya vitu vingi sana mimi na wewe. Upuuzi wa watoto usije ukatugombanisha.
Upuuzi wa watoto, upuuzi wa mwanao. Yaani umepanga kumdhalilisha binti yangu halafu kaka, nenda nje. Please go out.
Umeona upuuzi aliofanya mwanao? Umeona? Hivi mimi wakwenda kudhalilishwa kama mtoto mdogo kwa sababu yake? Sasa basi, kuanzia sasa sitaki kusikia chochote kinachohusu Chris. Mwache apite njia aliyoichagua.
Oa vipi hapo?
Yaani ni ibilisi tu amenipanda na nilikuwa sijui ningefanya nini. Ndio maana nikasema nije hapa kwenye familia yangu niweze kupata hata kama nikamboga kama jani hivi kidogo na vidagaa niweze kwenda kulia ugali wangu nyumbani kule.
Oa unafeli.
Yaani mimi kweli nazingua, ila yaani mwenzako mimi hapa umbea unajua kaka kuacha ngumu, kwa sababu umbea wenyewe hata kwenye vitabu vya dini wameandika umbea suna. Na ndio maana mimi nimeamua kuufanya kama kazi. Umeona? Afu umbea kama vile madawa ya kulevya. Yaani ukianza unakuwa addicted.
Oa sikia. Kwa sunna kuingia kwenye majumba ya watu au vipi? Yaani ile kwenye madirisha ya watu ni kwenye milango kuzagaa unachukua baridi kuchochungulia, si ndio? Wewe unazingua vibaya mno yani askari wangu. Tena mshukuru Mungu malaika ile amekutembelea askari wangu. La sivyo ningekuonyesha askari wangu. Si unajua zile. Unafeli.
Samahani kidogo. Hapo nimesikia kama neno malaika. Na hata nikikuangalia kama vile umebadilika hivi Kaniki. Umechana nywele, umevaa nguo zenye kupendeza. Zamani hakuwa hivi.
Oa Chandimwa. Jichenge mwanangu.
Kaniki bwana umebadilika we bwana. Zamani haukuwa hivi wewe. Zamani ulikuwa mtemi na mbabe kweli kweli. Yaani ungenikuta hapa nachungulia zamani. Sasa hivi hapa ningekuwa shingo sina. Kwa sababu kuna siku nakumbuka ushawahi kunipiga mbao wewe, nikaa kila nikikaa nyumbani hivi ule mbao unaukumbuka na ukwepa mwenyewe hivi. Au ukwepa tu hivi. Ulikuwa unapiga makofi kama nyani wewe baba. Kweli bwana eh. Zamani ulikuwa hivi wewe. Kaniki. Naenda kijana wangu sawa? Sawa mchezi boti.
Mbona kama hivyo bichi boy ndio kuzingua?
Kuimba kupokezana.
Udugu. Mshono na umbo mwali wangu.
Ah, shogangu hapana. Umshono mimi hapana. Na tumbo hili. Si nitakuwa kama naenda kliniki. Ah ah.
Awe nawe, hebu acha kujiendekeza. Hii ndio mishono ya kisasa. Naingia mimi na kilo zangu sembuse wewe.
Wewe. Bora uo wa nyuma, hebu rudisha uo wa nyuma.
Huu.
Si uko at least sasa. Ha, yaani ukaniweke kwenye ule mshono mimi haha.
Haya.
Yaani ili tumbo nikikaa na lenyewe nalipakata namna hii afu nipe mshono kama huu.
Bwana, siku moja moja jifanye mzungu na wewe, vijola vijola vimeshapitwa na wakati. Kwani wewe mwenzetu vipi? Mbona kama mgambo?
Mji wetu umechafuka.
Kivipi?
Paka shume limerudi. Yule mama asokosa haya. Mweusi kama kapiga mbizi kwenye kikopo cha kiwi karudi. Asochagua vichochoroni, Kwenye majani, juu ya dari ama kitandani. Amerudi. Asochagua hela ya kulipwa akimaliza kazi. 500 twende mama. Buku twende. 200. Kuna muda akizidiwa sana hata bure anatoa.
Sasa mbona unazunguka zunguka? Si unyooke? Nani?
Chandimu, ujue ushatutia upupu. Tunawashwa. Funguka.
Yaani wewe kama una umbea wako umeamua kuuleta uwezi kukaza ndio utumwagie hapa. Wenzako tushachanganikiwa hapa. Tunawaza. Maana kila unavyoongea, kila nikijaribu kuingiza, kutoa simpate hata mtu. We funguka bwana wewe.
Au tukupe kwanza maji ya kunywa.
Zuu karudi.
He!
Kumekucha. Asa ule mtu mzima asiyetulia ukaja kufanya nini tena? Hajapata mwanaume kumstiri?
Jamani.
Vijana tunateketea sisi. Vijana tunaisha kwa sababu yule mama hajarudi na ugonjwa mmoja tu. Kama sio kaswende basi gono. Kama sio gono pangusa. Kama sio pangusa basi UTI.
Na hawezi kukosa.
Mimi nimechoka jamani. Yaani inaondoka UTI hii inaingia nyingine.
Na siku hizi UTI na mtoto wake anaitwa PID. Huo PID ukiupata ukikohoa unajitonesha, upo mama.
Yaani yule mama jamani anakasheshe. Na Mungu angempa rangi, sijui hata ingekuwaje. Maanake pale yenyewe ana sura nzito kama kiasi cha kuchoma. Na mimi kabisa sijichanganye. Yaani mimi atakavyokuja ndo nitakavyompokea. Maanake anapenda sana dogo dogo.
Sasa sikiliza. Ili tumeshalipokea. Vyovyote itakavyokuwa tunapambana nalo. Yaani hatumuogopi. Tunafunga kibwebwe, tunapambana naye.
Aswa.
Umbea sio wa kwenu peke yenu, ila nimewapitishia tu nyinyi wa kwanza kwa sababu ni kama upendeleo. Hapa nina kazi ya kuusambaza mtaa mzima huu. Kwa hiyo napita nyumba moja mpaka nyingine, kila mtu afahamu hili jambo. Mpo?
La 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 la. Oh, la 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 la. Kitamba cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, ruga zishaanza kunitisha, migongano, pete ikaliki kidoleni, chanda kinawasha, yani moto unawaka.
Tuangalie mistari kwa uchache sana kuhusu ndoa za kibinadamu.
Haya babu, nimekuja. Na nimekuja sio kwa ajili yako. Nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya rafiki yangu tu. Tofauti na hapo hapo usingeniona. Haya, nakusikiliza.
Sawa, lakini sidhani kama itakuwa ni busara sana kuongea tukiwa wima wima hivi. Naomba walau tuketi ili tuweze kuzungumza kidogo.
Umeanza maneno yako sio kuishi. Wewe mwanaume hujui kukataliwa. Hapa nakaa lakini kwa dakika hizi dakika mbili, maana kujua ukishaanza kuongea hapa humalizi.
Sawa. Unapokuwa karibu, mwili wangu huhisi msisimko sana. Kila ninapokuona naingiwa na hamu ya kutamani kukujua zaidi, hamu ya kukushika, hamu ya kukupenda, hamu ya kutamani utamu wako uwe ni kwa ajili yangu mimi tu na sio kwa ajili ya mwanaume yeyote yule. Uwe ni ndoto inayonivutia kila ninapoamka. Huku ndani kwa 98% moyo unasukuma gurudumu la mapenzi na sio damu kama ilivyo kawaida. Niokoe mpenzi, usifanye damu ikasinzia kwa ucho wa mapenzi. Mtazamo ulivyo nacho, una weusi wa kung'ara na tabasamu linalopendeza na kunivutia.
Linafanya nisichoke kukutazama Sikitu wangu. Kukupenda ndo kitu pekee ninachokiweza. Niambie habibi, ni kuku gani unapenda kutoka kwangu? Kukupenda, kukujali au kukulinda na maadui wasishambulie penzi letu na niwe wako peke yako. Mediki amekubali kuwa chizi kwa ajili yako. Ruksa kufanya vile utakavyo, lakini si kuikosa nafasi katika moyo wako.
Cheza kwenye hujui, ende kufunga. Kwani mgemo ndo unapata dumu. Wapi hiyo?
Naenda kazini.
Haya, kazi njema.
Asante.
Nishacheza.
Mama mdogo haja juzi tu hapa ndani na tayari ashapata kazi.
Wewe naye kama hujui si uulize uambiwe. Ana kazi gani? Pale anaenda kujiuza, wenyewe mnasemaga sio kudanga, ndo anaenda. Pa hamna cha kazi wala ushuzi.
Dada, maneno gani unaongea kwa watoto eh? We mtu mzima bwana, hebu kuwa na kaba kidogo. Ah.
Mama. Kwa hiyo kabisa unahisi mimi sijui kazi anayoifanya mama mdogo. Najua kabisa kuwa anajiuza.
Wewe naye umbea tu. Punguza.
Umbea gani asiseme? Kwanza nakushangaa mwenzangu, naona siku hizi umechunda.
Nimefanya uchunguzi, nimegundua Chris yuko South Africa.
Hello, habari. Jina langu naitwa Clamvevo. Mimi ni muuzaji wa simu na duka langu liko pale Kariakoo China Plaza, floor namba 2. Ukifika tu ulizia naenda Kariakoo Mobile au naenda dukani kwa Clamvevo. Tunauza simu za aina zote. Kwa hiyo ningependa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mnanisapoti mje kunisapoti pale Kariakoo kuweza kuchukua simu yako kwa bei nafuu zaidi, na bei ambazo sisi tunauza utazunguka Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, huwezi kupata. Tuna warantia miaka 2 pindi unaponunua simu kutoka kwetu. Karibu, tunauza simu za aina zote Kariakoo Mobile.